Nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, as-salatu nurun was-sabru dhiya'un was-sadaqatu burhanun wal-Qur'anu hujjatun laka au alayka. Swala anayoiswali Muislamu hivi sasa hivi hapa duniani, ambayo wakati mwingine anaweza akawa anaiswali akili yake haipo, maskini iko huko, na roho ya swala ni khushu' na ule umakini na hudhurul qalb, kuhudhurisha moyo katika ile ibada, kuzingatia unasema nini, uko wapi, uko mbele ya nani. Kama ambavyo mwili hauna thamani bila roho. Mtu akishakutolewa roho, kile kiwiliwili chake tena hakina thamani tena. Kama anavyosema mshairi, fa anta birruhi la biljasadi insan, wewe kwa kupitia roho ndiyo umekuwa mtu mwenye kuheshimiwa na kuthaminiwa, sio kwa kiwiliwili. Kwa nini? Kwa sababu Adam alayhi salatu wassalam alipoumbwa, Allah alisema fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidina, nikimaliza kumuumba huyu mwili huu nikauweka, nikauumba, yani mwili ushakamilika, baadaye ndo nikampulizia roho, hapo ndiyo msujudieni. Kwa hivyo baada ya mwili kukamilika lakini hauna roho, ulikuwa hauna thamani mpaka ikuwemo roho ndani yake. Basi vivyo hivyo swala ya mtu ambaye swala yake haina khushu', unyenyekevu, akili yake haipo. Na hii inategemea, tunatofautiana. Kuna mwingine akili yake haipo hasa mwanzo wa swala mpaka mwisho wa swala. Hata ukimuuliza rakaa ya mwanzo pamesoma sura gani hapo, hajui, ashasahau. Aya, rakaa ya pili je, pamesoma sura gani? Haipo hasa. Yeye akisikia Allahu Akbar twende, Allahu Akbar inuka, basi. Sasa swala ni kitu muhimu sana, hasatan hizi za faradhi na baada yake swala za sunna. Kwa nini? As-sadaqa, as-sala nurun. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nurun, wa hadha an-nur yatadhamman ma'nayaini, na hii nur inakusanya ndani yake maana mbili. Al-maana al-awwal nurun fi dunya, wal maana athani nurun fi al-akhirah. Maana ya kwanza inaweza ikawa sala ni nuru kumurikia mtu katika mambo yake ya dunia, kumwekea wazi barabara zilizofungika. Walihadha qala Allah subhanahu wa ta'ala, inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Ndio maana Allah anasema hakika ya swala daiman inamkataza mtu kutokana na machafu na maovu, kwa sababu swala ni nuru, yani nuru maanawi duniani. Hailazimishi kwamba iwe nuru inakumurikia hivi usiku ukitembea pahala pana giza ndio unaona nuru. La, nurun maanawi ni nuru ya kimaana, inakuwekea barabara safi. Kwa nini? Mwenye kuswali kweli kweli, swala tanha anil fahshai wal munkar, itamkataza kutokana na machafu na maovu mbalimbali. Sasa hii imekuwa ni nuru, barabara ya kumnyosha kisawasawa. Wakasema ahlul ilm, man arada an ya'rif anna Allah subhanahu wa ta'ala qabila salatahu au lam yaqbalhu au lam yaqbalha, yule ambaye anataka kutambua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala qabila salatahu, ameikubali sala yake, au lam yaqbalha, au Allah hakuikubali, bas falyanzur ila af'alihi ba'da as-salat, na ajiangalie tu vitendo vyake baada ya kuswali.
Wewe jitizame mwenyewe, vitendo vyako vitakupa jawabu swala yako imekubaliwa au haijakubaliwa, swala yako ina natija au haina natija, kwa sababu swala inatakiwa iwe inakukataza na machafu mbalimbali ya zinaa, ya liwat, machafu ya kuangalia uchafu kwa macho yako, mapicha ya ngono na mengineo, wal munkar, na maovu mengine mbalimbali, kusema watu, kutukana watu, kudhulumu watu. Swala inatakiwa ikukataze na mambo hayo. Idhan as-salatu nur. Na nuru ya pili ni yani fil qabr wa yawm al-mahshar. Watu wakiwa kaburini wanahitajia nuru, swala tamurikia mtu. Kadhalika baada ya kufufuliwa, yauma tara almu'minina walmu'minat yas'a nuruhum baina aydihim wa biaymanihim, siku hiyo utawaona waumini wanaume na waumini wanawake, nuru yao inazagaa siku ya Kiyama, vile viwiliwili vyao vinang'ara, nuru inazagaa mbele na nyuma, kuliani, kushotoni, kila pande. Ni alama njema hiyo. Lakini kwa upande wa pili, waovu, wanafik na wengineo hawana nuru. Wanafiq, yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqatu lilladhina amanu, watasema wale wanafiq wanaume na wanawake kuwaambia wale walioamini, yani waumini kisawasawa, watawaambiaje? Undhuruna, hebu elekeeni na huku kwetu sisi, geukeni huku kwetu, naktabis min nurikum, na sisi angalau tupate mwangaza kwa kupitia nuru yenu. Angalia vizuri. Qila, patasemwa waambiwe, irji'u waraakum faltamisu nura, rudini duniani mukaitafute nuru. Sote tulikuwa duniani, imekuwa yenyewe leo mmefufuliwa, nuru hamuna hapa. Nuru inatafutwa duniani, leo inakuja kumsaidia mtu katika maeneo kama haya. Kwa nini hawa wanafiki hawana nuru? Kwa nini? Qala Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nas wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Swala zao zilikuwa hazina thamani, pengine walikuwa wanaingia msikitini, lakini hazikufikia katika kile kiwango cha kuwa as-sala binisbati lahum tanha anil fahsha au tanhahum anil fahsha wal munkar. Ile swala kwao wao ikawa inawakataza na machafu na maovu. Basi Allah anasema innal munafiqin, hakika hawa wanafiq, yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, wanamhadaa Allah, wanadhania wanamhadaa Allah wa huwa khadi'uhum, hali ya kuwa Allah ndo anawahadaa wao. Kwa sababu mtu anapokuwa anafanya uovu kisha anachungulia, hakuna mtu anayeniona hapa, hakuna, mwenyewe anaamini hakuna, kumbe kuna mtu yuko juu kule anamuona, anamtazama wewe. Sasa yeye avua nguo, afanya mambo yake pale, kama ni mwanga afanya wanga, kama ni mwizi anafanya njama za kuiba, mwenyewe ashapiga rada zake hivi, sona hapa hamna mtu anayeniona hapa, kumbe yupo jamaa yuko juu hivi anamtizama. Au mtu mzima na mambo yake yote, asimama hivi pembeni hivi uchochoroni, ataka kukojoa, huima tena angalia huku na huku, hakuna mtu hapa. Mwenyewe ashajiambia hakuna mtu, kumbe yuko mtu kwa juu, yeye hajaangalia, anamuona yeye. Sasa hapa nani anamdanganya mwenziwe? Anayedanganya huyu anayefanya hili jambo ndiye anayewadanganya watu kwamba anafanya kitu, alafu watu kajificha, watu hawamuoni, au watu ndo wanamhadaa yeye, kwa watu wanamuona lakini hawajamwambia kitu, kimya wanamtazama hivi. Ndio maana yake. Hawa wanafiki wanadhania wanamhadaa Mwenyezi Mungu kwa unafiki wao. Wakija wanajifanya wanadhihirisha Uislamu mzuri, kumbe wakiondoka wana unafiki mkubwa. Huwa khadi'un, kwa Mwenyezi Mungu ashawajua, anawatizama tu. Wa idha qamu ila sala, sasa wakija msikitini wakisimama kusali, qamu kusala, wanasimama kwa uvivu uvivu tu.
Hana habari na swala, yani kwamba so katoka huko anakuja hapa, swala hii itanisababishia nuru siku ya Kiyama, swala hii itankataza na machafu. Hana habari na hilo, hana habari na hilo. Yeye habari zake alizonazo ni watu tu wamuone amekuja msikitini, pengine asiseme kitu chochote katika swala, au kama atasema kitu kidogo. Yurauna nnas, hawa watu kazi yao ni kuonyesha watu tu. Wala yadhkuruna Allaha illa qalila, wala hawamtaji Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa uchache sana katika hizo swala zao au hata nje ya swala. Hivi ndio hali ya wanafiki. Sasa siku ya Kiyama wakija hawana nuru. Mtume anasema as-salatu nurun, swala ni nuru. Hawana nuru. Wanawaambia tuangalieni na sisi huku tupate nuru. Wataambiwa irji'u waraakum faltamisu nura, rudini duniani mukatafute nuru. Na katika hali za unafiki kama ilivyosemwa katika hadithi kuhusiana na fadhila za salatul fajr na salatul isha, Mtume anasema athqalu salawati inda almunafiqin, sala zilizokuwa nzito kwa wanafiki ni salatu alfajr wa salatu al-isha, ni sala ya alfajiri na sala ya isha. Sala hizi kwao ni nzito. Kwa nini? Kwa sababu kipindi hicho ilikuwa hakuna mataa kama hivi. Sasa msikitini watu wakienda giza giza, ni vimewashwa vibatari hivi nini vile vitaa vile mshumaa. Sasa watu wakiwa wengi humjui nani yupo nani hayupo wakati mwingine. Sasa wakati huo wanafiki hawendi msikitini wakati wa swala ya isha na wakati wa alfajiri, kwa sababu kuna giza. Ilikuwa hivyo. Lakini pia kwa mazingira yaliyoko katika maisha yetu ya sasa hivi, watu wengi sana salatul isha hawasali na swala ya alfajiri. Imma salatul isha kwa sababu ya uchovu, asharudi katika mapirika yake, ashakoga, ashakaa nyumbani mwake, haswali. Au kwa uchache ataswali wapi? Ataswali ndani nyumbani kwa uchache, bila sababu yoyote. Na alfajiri ndio usiseme, imma kalala au kasharauka kitambo kwenda katika majukumu yake. Hali hizo mbili wanafiki wengi utaona, na mtu atahadhar sana zikimcheza hizi sala mbili hizi. Masahaba walikuwa wanasema, tulikuwa tukitaka kumjua mnafiki miongoni mwetu, basi tunachunguzana katika swala mbili hizi, alfajiri na isha, tutamjua tunani mnafiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, walau ya'lamuna ma fihima la atawhuma walau habwa, lau watu wangelikuwa wanajua ule ujira unaopatikana katika swala mbili hizi ya alfajiri na isha, ujira wake mtu akija kuswali kwa jamaa, la atawhuma walau habwa, watu wangeliziendea swala hizo hata kwa kusota. Habwan ni kutembea kwa kusota hivi kwa mikono na magoti. Lakini wanafiki walikuwa hawendi. Kwa sababu gani? Kwa sababu swala si tumaini lao. Sasa haya yote tisa ni kuwa wakati mtu anazikwa yuko katika kabr, katika hadithi tulionayo, mtu anamwombea yule mwenziwe katika swala na dua, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Tumefika hapa, ewe Mwenyezi Mungu msamehe na umrehemu, waafihi, umpe afya huko aliko. Na kupewa afya manake ni kuondoshewa adhabu, manake akiadhibiwa huyo hakuna afya tena hapo, ni ugonjwa tu. Waafu anhu, na uyakiuke madhambi yake. Wa akrim nuzulahu, na uyakirimu yale mafikio yake atakayofikia. Wa wasi' madkhalahu, na uyafanye mapana yale maingio pale pahala atakapokuja kuingia. Sasa katika hali za tausi' ni kuondoshewa kile kiza, maana kila pakifinyika panakuwa kiza, lakini pakitanuliwa bimaana panaondoka kile kiza, na sala ya mtu ndiyo itakayokuwa inammurikia katika kabri yake. Ataletwa mtu au kiumbe kitakuja kitakaa naye, akimuuliza wewe ni nani? Anaambia mimi ndo zile swala zako, ibada zako ulizokuwa ukizifanya, leo Allah subhana amezimithilisha kama kiumbe kinakuja kukaa naye na kumliwaza katika mazungumzo mazuri.
Kwa hivyo ni dua muhimu sana hii tunayosoma katika masala. Ukifika hapa, wawasi' madkhalahu, lazima uyafahamu yale maneno, na ukiomba unaomba akili yako iko sawa sawa, na umuombee mwenzio kwa ikhlas. Asa Allah subhanahu wa ta'ala akajalia wewe watu wakaja kwa kuombea kwa ikhlas, kwa sababu hujui wewe mbio zote hizi tunazokwenda, hujui kwamba ukifa watu watakuswalia hawakuswalia, utakufa wapi, utakufa baharini, utakufa, hujui. Sasa fanya ili uje ufanyiwe. Shiriki watu wakifa, nenda kaswalie, kaombee dua, ili Allah subhanahu wa ta'ala na wewe aje akulipe malipo mazuri, na watu wakuombee dua kwa ikhlas, wakiwa wanazingatia, wamehudhurisha mioyo, kwa sababu ya wewe ulikuwa ukifanya hivyo hivyo, unamwombea mtu kwa ikhlas, ya Rabbi msamehe, ya Rabbi mpe afya, ya Rabbi mtanulie kabri yake. Na kwenye kutanuliwa kabri maana yake jaza nuru. Lakini nuru itajaa vipi? Kwanza uwe unaswali. Ikiwa mtu haswali, asije akategemea kama hii dua yoyote itamnufaisha. Akiwa haswali, asitegemee kwamba akiswaliwa, sijui akisomewa hitima, sijui akifanya nini. Kama mtu haswali, balaa lake ni kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. ونكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلى وأعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.